Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV.
Tutaomba familia itaanza hutuba na baadaye kijiji na mwishowe kanisa. Karibu familia.
Wechi Longwe. Tunasoma hotuba ya maisha ya marehemu. Marehemu kwa majina yake aliitwa Valeri Kiza Mmembe. Valeri Kiza Mmembe, hayo ndiyo majina yake, wa familia ya Balala Bashinga Wesid, nyumba ndogo ya Mtutu. Jina la baba aliitwa Mmembe Baruani. Nasema aliitwa kwa sababu na yeye hayupo, alishatoweka. Jina la mama anaitwa Bokomba Baruti wa familia ya Balala tena Bashiwa Ngano. Alizaliwa hapa Baraka Mshimbake tarehe 23 mwezi wa 12 mwaka wa 1994. Namba 2, masomo. Marehemu alisoma hadi miaka miwili ya chuo kikuu pale Bukavu, na fani ambayo alikuwa anafuatia yeye ilikuwa ya uganga, lakini hakumaliza. Namba 3, maisha ya ndoa. Marehemu alioa, alikuwa na mke na walizaa mtoto mmoja wa kike. Mke wake ni wa familia ama ni Mwinyindu. Nne, maisha ya kiroho. Marehemu yeye alikuwa ni Mromani Catholic. Ndio maana mnaona Waromani wako hapa kwa sababu alikuwa ni mshirika wao. Namba 5 ni kazi. Marehemu alijulikana akifanya kazi ya bodaboda. Hii ndio kazi yake kabisa maarufu ambayo alifanya hapa kambini Nyarugusu. Namba 6, magonjwa. Marehemu hakugonjwa. Marehemu hakugonjwa bali alikufa kwa kifo cha ajali, pikipiki mbili zigongana. Yeye kama bodaboda na mwingine waligongana, na baada ya kugongana marehemu aliokotwa akapelekwa hospitalini pale Meni G1, na akapita kwenye uchunguzi, akabainika kuna mbavu moja ambayo ilivunjika, na hiyo mbavu ndiyo ilileta shida. Tujue mle ndani madaktari walikuwa wanaomba wampasue, lakini tuliona haina budi ili waangalie, maana sehemu ambayo mbavu inavunjika inawezekana hata vitu vya ndani vingine vilifanya nini, viliharibika. Na baada ya uchunguzi tu kufika saa 12 jioni marehemu alikata roho kabisa, kawa amepoteza maisha. Basi hapa duniani marehemu aliishi miaka 30 na siku 9, na ukifanya mahesabu sana ya siku zake utakuta ni kama vile siku 10,000 959 masaa yake ni mengi tu, tutaki tuchoshe watu sana. Kwa hiyo ndio walifanya hapa duniani, na sisi kama familia tunashukuru sana, shukuru watu wote ambao wamefika hapa ili kuja kutusaidia kwa ajili ya hii shida ambayo tumeipata, na tuseme majirani, marafiki, kijiji pamoja na watu kutoka kwenye sehemu mbalimbali. Kweli Mungu awatie nguvu sana, kwa sababu huu umeonyesha kwamba ni upendo mkubwa. Basi tuseme tu kwamba kama familia tunaomba tu Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Miwechi miomo. Asante sana.
Wechi miwechi longa ino imboka ya Osis mweno zoni umi tatona manga matotende isipokuwa tu twakanyamanga lumbakalwa bitwasumbirano na batu bashika bo miolwa antuka betu twakanyamanga sana, lakini tuna menge menge ya bula lumbakalwa depuis 2016 tuingia na echano mpaka inde kyanga bino mwanu enake nsoshi nake ntwaunda bolombwe ondisi asana, lakini minosemea itoshi na sen ile ni echa lusuku lwa asatu na saa nane ilo lusuku lwa mwisho wa wishika wasi ana batu nasa enda tuchupata kimsawani wecha tushika. Sasa bibyo tatuna manga matotenda twaumia manga imona twashikwa na mwambaka bitwa umalo toto byangine toso twatushile tonde benumi wechi biyo basi etomo takitenda niele echaule nibo japokuwa tuya o twatangu subila lunge hano ichubia quelque chose hano mandana na membe lumbakalwa ibakia manga bakia bakia wanyama akyuluma uwa na sifa chose changene chikyo bwa marehemu, lakini to kama elweti akyo itendelo bya sona manga ila huno ali mwana wa bene benumi wechi na shili mwenyewe mwana tozone nike eno kambe na uongozi wa mbo na mbo kashika njira mama tezone.
Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu. Basi natoa pole sana kwa familia na pole kwa jamii yote ya zoni ya 10 kwa huu msiba ambao umetukumba hapa. Najua kwamba huyu kijana, watu wote hatukujua kwamba leo tunaweza kuwa hapa. Na ndo hivyo hivyo, na kesho hatujui tutakuwa kwa nani. Na ndo kwa maana mhubiri akasema kwamba ni lazima watu tujitayarishe, kwa sababu leo kwa huyu, kesho ni mwingine. Huyu kijana Jumatano alitoka hapa kwenda na tafutia familia, lakini kifo kikamkumba huko. Na ndo hivyo, kifo sehemu yoyote pale kinapotegea ni lazima kifanyeje? Ni lazima kitokee hapo hapo, na hakuna mjadala kabisa. Na kama kifo kipo pote, hapa tunaposimama tuna kifo, tunatembea tuna kifo, unapolala kifo unacho. Kumbe cha msingi ni kufanyeje? Ni kuwa tayari katika maisha ya kiroho, hata maisha ya dunia. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Basi nitoe pole sana kwa familia. Sisi hatuna msaada wowote wa kuleta faraja ya kutosha kwa familia hii, lakini kwa sababu tunajua Mungu yupo anayetoa faraja ya kutosha, atoe faraja ya kutosha katika familia hii ambayo imeachwa hapa. Uhuru wa Yesu. Basi nisiongee mengi sana, na wapa pole kwa vijana ambao wameachwa na kijana mwenzake, Na sisi zone tuna masikitiko makubwa sana kwa sababu vijana katika vijiji, katika mazone, vijana ndo wenye nguvu. Mkiwa na shida vijana wanainuka kama vijana. Kwa kweli na sisi tumesikitika sana, lakini hatuna jinsi. Tumempenda, lakini aliyempenda zaidi amemchukua. Hatuna jinsi. Kumbe yeye anayeleta faraja ya kutosha atoe faraja ya kutosha kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Basi sina mengi sana, niseme kwamba shukurani za dhati sana kwa nyinyi ambao mmetoka kwenye mazone ya mbali na karibu kuja kulia pamoja na sisi hapa zone ya 10. Kwa kweli tunawashukuru sana, msichoke, kwa sababu kesho linaweza kujitokeza sehemu nyingine. Twende kama hivi hivi tulivyofika hapa. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kuna kitu ambacho kilikuwa kijakaa sawa, basi tunataka tuangazie watu hivi. Huyo ndugu yetu alipata shida, ilikuwa ni siku ya Jumatano ya tariki 1. Na hivi tumefikiria kuanza msiba leo hii ambaye tutamzika, na siku ya Jumapili tutakuwa tumetandua msiba, tumemaliza. Hivyo basi tunaomba ndugu zote, sisi sote msamani ambao tulikuwa hapa, ndugu zetu wote na wengine wote, majirani, marafiki, tunapenda sana siku hiyo ya Jumapili tuwe wote kwa pamoja. Sote tungejumuika pamoja kwa sababu tumeanza pamoja na tumalize wote pamoja. Na Bwana wa mbinguni atubariki sana. Amen.
Amen. Tumaini letu.
Kaka yetu kwa majina ya Kikristo alikuwa anaitwa Kiza Baruani. Alibatizwa Baraka tarehe 4 ya mwezi wa 4 2015. Hiyo hiyo tarehe 4 akapewa Ekaristi. Hiyo hiyo tarehe 4 akapewa confirmation. Sisi shirika la Moyo Safi ya Bikira Maria tunamtakia mapumziko mema. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Amina. Msifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kristo tumaini letu. Tunamalizia kwa kibali kama hiki. Kwa Kristo wenzetu wetu sana wa Roman Catholic. Unaweza kuwa na cheti, usiwe na cheti, lakini tutakushangaa. Mimi ni Mromani, haujui jumuiya yako, shirika lako haulijui, hata kuku inajua mimi naingia kaumu. Lakini unafika hapa kambini, unamezwa na kambi, kanisa hujui, jumuiya hujui. Wakati wa matatizo ndio unatafuta sasa mimi ni nani. Naomba Mromani Catholic yeyote yupo hapa mwenye masikio ya kusikia
nasikie.
Shapele yako kuivaa tu unatembea tembea hajafanya kitu. Kwa jina la Baba na Roho Mtakatifu hajafanya kitu. Kanisa kubwa ya Jumapili watu wote wanaingia. Sisi hatutambui watu wao. Ni Yesu na wajua tu. Kanisa kubwa kule unaingia, sisi hatukujui kabisa, ni Yesu wako tu. Lakini jumuiya yako ndogo ndogo, jumuiya yako hii, shirika hii ndio inajua raha yako, inajua pia mateso yako. Ndio baba, ndio mama yako. Tumsifu Kristo. Wa masikio asikie. Basi tunaendelea na picha. Tusichoke.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Tumaini letu. Ndio tutaenda na ratiba ya picha. Kabla tujaenda na ratiba ya picha, kuna ushauri mdogo ambao natafuta kutoa kwa ajili ya vijana wetu.
Hususan vijana mabodaboda. Vijana mabodaboda si mara ya kwanza tunashiriki mishiba yao. Wanakufa kila leo, wanaumizana kila leo. Baadhi ya watu wengi wamekuwa walemavu sababu ya mabodaboda wasiokuwa na nidhamu. Pamoja na hiyo, yote haya yanatokana na kitu kimoja tu, ukiangalia vizuri sana, kitu ulevi na kutokujua sheria za barabara. Vijana wanafanya tu, akishajua tu kutembeza pikipiki tu anangurumisha na anajielekeza, inaendelea, inaenda, basi anaona kwamba amejua yote, aidha amepatia yote. Ijapo hiyo, hichi chombo tunachokitumia ni chombo cha moto, kinatuendesha kenyewe kwa nguvu zao, sio kwamba sisi tunaendesha, lakini kenyewe kinakupeleka kwa nguvu zake. Sasa unapokiendesha umetumia kale kachupa kafupi, sijui mnaita kama sapora ile, wamoja wanaita sapora, wengine sijui wanakali kengine wanaita ginipendo, wengine sijui kuna ile sensa kanyanga ile sijui ya makali sana. Unakuta mtu ako kwenye bodaboda anakuwa aleza alezi, Anakuwa aleza alezi, na watu wa watu ndio unapeleka na maisha yako juu. Ndio maana tunamaliza watu barabarani hapa. Ndio maana tunamaliza, tunavunja watu mabarabarani hapa. Sasa ndugu zangu vijana, na waombeni, tambueni chombo tunachokitembelea ni chombo gani? Sio baskeli. Hiki ni chombo cha moto, na kinaponunuliwa sokoni au tuseme madukani kule, zingine unakuta wanakuja wanaweka mabeki kule. Ina maana kwamba ukikitembeza vibaya utageuka mlemavu. Kuna wengine, kingine unakuta kule, ile ile kataloge yake wanakuwekea sanduku ya mwenzetu aliyelala, ndio inawekwa kule. Ukikiendesha vibaya utakufa kesho, utazikwa kwenye sanduku. Ndio nembo zake wanakuja wanaweka kwa ile katalogi ambayo tunaita katalogi. Sasa vijana hawajatambua hiyo. Hebu angalia, unapoangalia gisi wanapaki mapikipiki hapa barabarani hapa, hapa kwenye stendi hapa. Zinawekwa, zinafunga barabara, entrée ya kwenda kule inafungwa, unakuta wana. Sasa tena kuna unyevu unyevu wa maji, alafu mwenzio anapotoka huku au anapotoka upande wa chini ili aingie pale, wewe weka geti, umefunga. Ina maana unataka ule mwenzako afanye nini? Na pamoja na utelezi wenye kuwa pale ni kufikia kuanguka, anaweza akavunja mkono, anaweza karibu pikipiki ya watu, anaweza akaharibu abiria ambao amewaleta. Kwa hiyo vijana, tubembeleze maisha yetu. Wakubwa wanasema kwamba lombolu chokulwa. Hizi mvi zinanunuliwa si kwa pesa, ni kujibembeleza katika maisha. Usipojibembeleza katika maisha yako ya ujana, bila shaka matokeo yake ndio kupoteza maisha ya mara kwa mara. Kwa hiyo nitoe ushauri huo kabla hatujaingia kwenye picha, lakini vijana tujihadhari, tunaleta uharibifu, na ndio maana serikali inatuwekea mikakati, na ile mikakati serikali inapoweka tunaona kwamba serikali ni wajinga, ni kwa sababu ya haya mambo. Huyu mwenzetu amelala hapa, tunasikia amegongana yeye na mwingine. Inawezekana, sitasema kwamba yeye naye alikuwa mlevi. Inawezekana amegongwa na mlevi mwingine mwenye hakujitambua mpaka leo amepelekesha maisha ya mwenzie. Sasa tunachokifanya ni nini? Tunachokifanya ni nini? Ndugu zangu, tujihadhari. Leo hii waangalie mapikipiki mengine hapa. Tulikuwa hapa, hamkusikia? Hamkusikia kule? Pikipiki ilikuja inatengenezwa kwa muundo wake na mlio wake, lakini wanatoboa mpaka ile shampuma inatobolewa, sijue kama ni kwa majivuno ili waharibu watu tempa kwa kutembea barabarani. Ina maana gani? Ile ina maana gani? Utundu wa ujana unatupeleka kubaya. Tafadhali jiangalieni na mjikosoe. Tumsifu Yesu Kristo. Basi Tumalizie na masuala ya picha. Picha tunaenda na kikundi cha kwanza itakuwa ni familia. Karibu familia, tuchukuliwe picha.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.